Mkutano wa roho ya Yesu, yani unatoa msaada tu, au sio?
Sasa mwanangu, si kitu kidogo tu kufukuza kuku tu mwanangu, na msaada gani sasa?
Ah.
Oya Big Manyama.
Big Manuel.
Jamaa mbona simuelewi, kama mpole leo kinoma.
Mwamba huyo.
Oya.
Hamna wanangu, sometimes unajua mtu unakuwa unafikiria mambo yako tu.
Au sio?
Unajua wanangu, kwenye 9 na 10 sasa hivi yani 100 nimekuwa 100 watoto na miliki piskali. Watoto hivi. Unajua rangi nyeupe inang'aa, yani sometime moja mademu ambao wanamiliki nikiwapiga kwenye mstari line mpaka Loliondo kwa babu kunywa kikombe.
Kwa hiyo mwanangu wewe una mada zingine, yani wewe tu ni madem, sijui nini, yani vitu vya ajabu. Wewe tumekaa hapa unakosa hapa kutuletea mada za nani kwamba bwana jamani kuna mchongo 1 2 3 tupate hela, unatuletea mada za mademu, unatuletea mada sio za nini? Mwanangu vipi?
Sasa mwanangu, unajua kuna vitu unachekesha sana kuhusiana swala la kutafuta pesa. Kaanza kutafuta pesa marehemu babu yangu, katafuta pesa tena marehemu babu yangu, kaja babangu. Mimi nitafute pesa za nini? Eh? Hapa ni mwendo wa mademu, yani mimi nimewazidi zambi. Unajua mimi yani kijana fulani hivi amazing, yani sometime moja paka yule jamaa unamkuta Mwamudu anajiita Zuu. Sikiliza mwanangu, yani bigi wewe minywele mibovu utapata demu midevu, yani au una swaga. Afu mwanangu ndo ujukuvani kama manye mandala nyekundu sijui za chooni kwanza, maana ningesema labda timu nitakuwa na dharau timu. Yaani kama bigi na mshangao utapata demu gani? Minywele ina matuzo. Yaani cheni yenyewe goroka, chiki midevu yenyewe umekaa sijui.
Oh, unasikia cash phrase?
Sasa haya mambo unamshirikisha nani? Unashirikisha mimi au? Huyu aniambii mimi. Huyu anakwambia wewe mchafu.
Akwambi wewe. Kwani wewe hajakwambia hayo mkoso wa manywele? Hajakwambia kuhusu hayo manguo yako?
Huyu anakwambia wewe mchafu, una nguo, hujiwezi, hujui kujitetea.
Unajua mwanangu jamaa tuchukulia si mandezi kwa kuwa ile hivyo viwalo vyake sio anapewa hela na mama yake sio na nani anavaa vaa sio anapendeza na oya mwanangu, hayo maisha tu. Hivyo vitu tunavyofanya hata sisi wenyewe tunaweza tukafanya vile vile tukashine nini afu tukavimba mtaani. Afu hatuelewi wala nini. Acha mambo ya kujiproud, hayo mambo yashapitwa na wakati, hivyo vitu vya kawaida tu. Wewe vipi bwana wewe?
Kwa wanangu, yani kusema kwani kile cha reality, yani mimi nimewazidi dhambi. Unajua kama kuzini wanasema kuzini ni dhambi, mimi nina dhambi. Yaani kama sijui kwa yani mimi nina mademu daa nzima nikiwaga msafara hapo nafika paka Loliondo kwenye kikombe cha babu.
Haya maisha bro, usimdharau usiyemjua. Leo wewe kesho huwezi kujua tena na mwingine atakuwa hivyo kama hivyo hivyo wewe ulivyo. Kwa hiyo usimdharau mtu mwanangu.
Mimi lazima nikudharau kwa sababu ninakujua unalala chini, kula yenyewe kwa nadra.
Fresh maisha tu haya.
Basi sasa vipi kwenye kubeti?
Mwamba leo. Oh, asikia. Mimi mtaani. Oh, bigi, nitakupigia baadaye.
Umeamini kama kakwambia wewe?
Huyu mwamba atakupigia na simu kweli?
Oh, fresh.
White.
Habari.
Salama vipi?
Safi, mambo zenu?
Safi, mambo vipi?
Umesikia sa cheupe? Lengo na dhumuni kusimamisha hapa na kupenda na kuhitaji. Alafu kama hujui tu nijitambulishe, mimi naitwa Mia, ni kijana barobaro katika mtafu. Kingine kama hujui, yani mimi nimeingia jando msitu wa Amazon. Yaani nina mambo mengi unajua. Kwa kusimamisha dhumuni mimi nakupenda, maana azimia mademu yenye vipini, umbo lile lile, unajua tena vidredi dread, afu mimi bisho, unajua mtaa mzima ananijua. Ni kijana ambaye namiliki bodaboda zaidi ya 2, afu napeleka hesabu kwa bosi. Yaani hainitishi wala nini. Unaelewa mama mtu tena.
Hivi wewe kaka, kunisimamisha kote huko nikajua labda unajielezea unatoka kwenye kampuni fulani, unauza vipodozi, unauza dawa ya mbu, unauza nini, kumbe unajiprodu unanielezea jinsi ulivyo. Mimi kwanza na allergy na wanaume weupe, maana hata weupe nikiutaka hata mimi mwenyewe naupata, hata dukani unauzwa. Sina, yani mwanaume mweupe una nini? Kwanza wanaume weupe sio watamu. Mbona mwenzako bigi hapo ni handsome nini lakini katulia. Wewe mbona unaongeongea sana? Unanipotezea muda. Yaani unajiproud. Kwanza nina allergy na wanaume weupe. Mimi mwenyewe mweupe. Nikitaka weupe naenda dukani. Wewe mweupe na mimi mweupe, hata mlingia mwenzie nani?
Huyu mweusi huyu hawezi kuongea.
We, wanaume weusi handsome tena mwenzako handsome na katulia. Yaani bora hata ningeenda na huyu kuliko ningeenda na wewe. Yaani wanaume weupe hata maajabu hamna. Maji mara moja hadi vitani mnakufa. Nyo.
Kamcheke mama yako. Cheke cheke mama yako.
Oya. Oh mwanangu.
Hapa sasa najifanya eti mwanaume mweupe ndo mwanaume mweupe sio mtamu hata akiwa ndimu sana utafuta weusi hapa. Mwanaume weusi dili. Bwana mia bado nakuwa mweupe tu. Kati mimi nataka niwe mweusi niwe mtamu. Ah. Weusi ununuliwi kumbe. Alo Baiju. Shikamoo. Hapo gereji kwako hapo una oili chafu. Imeisha. Ah! Weusi, njoo weusi kasorojo makini.